Tumia chombo chako vilivyo mairima, tumia kila mmoja vilivyo my Father. Naomba roho ya kutulia na kunyenyekea, naomba malaika wa kuleta na kulivalete baikoni ya ivina saidi ya Cuba koronokota namba ya siri ya kulivalete vunja ina na mia Jehova jire kamata kila lileta na kulivalete bomoa kila ile ya kulivae. Jehova usaidie, maana unaweza. Tunasema ni asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Jehova mtendee akitoka hapa kuwa amebarikiwa. Na kushukuru kwa sababu ya neno asubuhi, Mungu wa Israeli. Umetenda Mungu wa ajabu na kwa ukweli umetufungua Baba. Ninakushukuru kwa sababu ya mwongozo wa siku ya leo Bwana. Kwa neema tumeona mkono wako mairima. Mahali tumefika ni mkono wako Bwana, na hata Mungu wa ajabu mahali ya kutamatisha itakuwa pamoja nasi. Tunanyenyekea mikononi mwako tukisema ni asante, maana unatupenda Bwana. Kuanzia saa hii chukua ushukani Bwana. Nitumie Mungu wa ajabu kama chombo chako, nisionekane tuwe uonekane, na yote ukilineta na ukilifai Baba atasema ni asante Jehova, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Na tuketi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Asubuhi ama mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimeona akiwa wa karibu, nimeona akisimama na familia yangu. Kukiwa na changamoto, kukiwa na vita, nimeona ukuu wake. Bwana asifiwe. Mwaka ulipoanza Januari, nilikuwa nauliza Mungu, Januari kila mtu anaisemanga ni Januari, Januari, Januari ya vita, Januari yenye haina kitu, Januari iko na mambo. But nilikuwa naambia Mungu, wacha 2023 ikuwe tofauti na zile Januari zingine. Bwana asifiwe. Na tuongee leo kuhusu ndoto. Ndoto chafu na vile unaweza jitoa kwa hizo ndoto. Na hii topic nataka kuanza yenye nitaiendelesha polepole nafasi yangu ikiingia, tukiendelea na wachungaji wenzangu, na najua yote ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Nikijifundisha mambo ya ndoto ama nikiuliza Mungu kuhusu ndoto, kuna ndoto aina mingi, kuna ndoto nzuri, kuna ndoto chafu, kuna ndoto zote. Bwana asifiwe. But kuna kitu moja nilikuja kuelewa, harakati ya hizi ndoto, hata kama iko wapi ama iko aje, wewe kama unaota jua unanenewa. Bwana asifiwe. Na ndani ya zile ndoto kile unanenewa, kuna zile unaambiwa ndio utoe. Praise God. Na nakumbuka Mungu akiniambia hii kitu ama hii roho, mambo ya ndoto lazima itakuset free. Ni lazima utajua ukweli, ndio ukweli ukuondoe kwa ile mambo. Bwana asifiwe. Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea na wafuasi akawaambia, magugu na ngano wacha zimee pamoja. Wakati unaota, unaotanga mazuri, unaotanga mabaya, na hizo vitu lazima zitapelekana. Harakati ya hizi ndoto, hufai kuondoa ndoto ndani yako, lakini unafaa kung'oa ile kitu ni mbaya. Sema magugu. Bwana asifiwe. Wakati wa kung'oa magugu umefika. Kama ulikuwa unaota ndoto mbaya, kama ulikuwa unatembelewa, wakati wa kung'oa magugu umefika. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo akitembea, hata kama ndoto zilikuwa zinajitokeza, alisema using'oe saa hii, wacha magugu na ngano zikuanie pamoja, wakati wa kuzing'oa utafika. Na hapa ndipo unakuta watu wanaweza kuwa wananenewa lakini hawaelewi. Watu wanaweza kuwa wanaona vision lakini hawaelewi. Na Mungu, maandiko inasema kwamba katika kitabu ya Job huwa anatunenea mara moja, mbili, tatu kupitia ndoto. Na ndio uweze kujielewa lazima uote. Na kama huotangi, inua mkono juu, ambia Baba kuanzia leo. Inua mkono juu kama huotangi, ambia Baba kuanzia leo nataka kuota. Bwana asifiwe. Na kama unaotaka ndoto chafu tu, ambia Mungu kuanzia leo wacha niote mazuri. Praise God. Nakumbuka maandiko ikisema ya kwamba hata kama zimepandwa pamoja, lazima moja itang'olewa ndio ile nzuri ibaki. Wakati mwingine zile vita zinatutembelea usiku. Hata kama kuna mtu amekutembelea, hata kama kuna mambo umerushiwa, hauwezi maliza siku 3 kama hujajua. Na hata kama hutatembelewa na ndoto, lazima utaona vision.
Ni venye we mwenyewe unaielewa. Na ukianza kuota kuanzia leo, ambia Mungu nisaidie kenye naota naielewa. Praise God. Nisaidie kenye naota niweze kuelewa. Hii shamba ilikuwa imejaa magugu, kwa maana ndani yake kulikuwa kumepandwa ngano. Ukiulizwa hizi magugu zilitoka wapi? Tusomee maandiko in the book of Matthew. Matthew 13:24, tuendanishe tu pole pole.
Mathayo 13:24 yasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konda lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu.
Hebu sikia. Shamba ni nzuri sana. Shamba imepandwa na imejaa ngano. Na mkulima aliotesha na akaenda zake. Bwana asifiwe. Rito hajui wakati anapanda kuna watu wale wabaya, wale watu wawivu wanamchungulia wakijua leo najua utaenda kulala na sisi tuamke usiku. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Wakristo tuko. Wakati unaendelesha mambo zako, wakati mipango zako zote zinaendelea, unakuta mwenye ako karibu na wewe ama shetani anatumika akiwa mwanadamu, anajaribu kuvurutana na baraka zako, ajue venye atazing'oa. Bwana asifiwe. Huyu mkulima alipanda ngano na zikajaa vizuri kwa shamba lake. Yeye mwenyewe akienda kulala akajua ya kwamba kesho nikiamuka bado nitaenda kupalilia, maana zitakuwa nzuri. Praise God. Bwana asifiwe. Hizi ni vitu zenye tumekuwa nazo. Umeweka kazi imeendelea vizuri, wewe mwenyewe hauna fikira, mtu mwingine anaweza kuja aweke madawa kwa ile kazi, maana hauna hizo fikira, haujawahi fikiria. Lakini ndani ama nje kuna mwenye anakufikiria mabaya. Kwa nini aweke hii duka? Kwa nini afungue hii kazi? Kwa nini anunue hii gari? Kwa nini huyu mtu aolewe? Ndani ya ule mtu ameanza kuweka vita baina ya baraka zako na yeye. Hakujui, lakini anakupiga tubu.
26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana kana ni magugu.
Baadaye Bwana asifiwe. Imagine hiyo ni ngano. Mtu amekuja asubuhi, ameotesha kila kitu, akidhani kesho ataipata ikiwa nzuri. Na yule mkulima mwingine mbaya, kwa sababu ya ile roho ya wivu yenye inatuma uongee mabaya, yenye inatuma utembee kwa mganga, yenye inatuma useme atakufa, yenye inatuma useme hataendelea, anakuja usiku katikati ya zile ngano anaotesha magugu. Mkulima mwenye ngano akiamka asubuhi yake anakuta kuna vitu zingine zimemea katikati, lakini bado zinatosha. Bwana asifiwe. Si kama ushaona mtu ameweka kazi na mwenzako anajaribu kuweka ile kazi tu bado umeweka mahali umeweka muachani mbali, anakuacha tu na mita 2. Bwana asifiwe. Unakuta anajaribu kuulizia kenye unauza ndio aweze kuuza. Unaweza komboa nyumba mahali ukute your neighbor anatamani sana zile vitu uko nazo, mpaka sasa anabadilisha hiyo nyumba, anakuja yenye iko next, ndio asikianga venye unafanya. Na hao watu ndio tumejaa na wao, wao watu ndio tunatembea na wao. Bwana asifiwe. Nataka kufundisha aje? Nataka kuonyesha kuna utofauti wa usiku na mchana. Wale wanakuroganga wale wangu wachawi wanaweza mchanga ndio, mchana ndio, lakini wachawi wote, watu wale wabaya wote wanafanyanga maukafara zao usiku. Na ndio maana hata ndoto zinakutokeanga usiku. Bwana asifiwe. Huyu mtu wa ngano hakuwa na shaka, alikuwa anajua Luke 22:53. 21:53.
55 yasema, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu Na wazee waliokuja juu yake.
Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu. Hebu sikiza, Yesu Kristo alikuwa pale hekaluni akifanya kazi zake. Kumbe nje kuna watu wanamnena vibaya venye watamfanyia vibaya. Bwana asifiwe. Nataka uanze kuimagine, ndio waanze kumfikiria kumuita, walikuwa wametake muda gani? Praise God. Unanielewa? Nataka ujifundishe kitu. Yesu Kristo wale watu wanamuita, hata yeye mwenyewe hajui walikuwa wanamuita muda gani, lakini kitu ikatokea wakamtokelezea.
Ambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake. Je, mmekuja wenye panga, marungu, hapa kumkamata mnyang'anyi?
Je, mmekuja wenye panga, mwenye marungu Hapa kumkamata mnyang'anyi? Bwana asifiwe. Haikuwa mchana, walimtokezea usiku. Yesu akaambia, mimi najua hii ndio saa yenu, nyinyi wauaji, nyinyi wanyang'anyi, nichukueni. Bwana asifiwe. Hebu rudi nyuma kidogo, Luke 21:37. Rudi hapo nyuma kidogo, Luke 21:37.
Basi kila mchana
Basi kila mchana akifundisha.
Alikuwa akifundisha hekaluni, Na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni.
Sikia. Unasikia? Mchana Yesu alikuwa hekaluni, lakini usiku alikuwa ile msitu ya Mzaituni. Bwana asifiwe. That means Yesu Kristo alikuwa anafika wakati anachoka, anaenda kulala usiku. Na ndio maana kuna mchana na kuna usiku. Usiku ndio vita inaendelea. Usiku ndio waganga wanatembea. Usiku ndio watu wale wanakuombea mabaya wanaombanga. Usiku ndio watu wanaendaga disco. Usiku ndio watu hulewa. Usiku ndio kila kitu. That means usiku ni ya shetani. Nataka unielewe kabla tufike mahali nataka tufike. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikuwa anajua watu mtakuja. Na kwa kweli alikuwa na kinga aweze kujikinga ndio wasikuje. Lakini kwa maana lazima maandiko ingeandikwa, angengojea mpaka jioni watimize ile ahadi yao, wafike venye wanataka kufika, ndio iandikwe. Usiku belongs to the devil. Unakuangazia jua mchana, kuna mwangaza, lakini usiku si wa usiku. Thessalonians nasema nini? Hebu fika kwa Thessalonians. Kitabu ya Thessalonians 5.
Ni Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Hebu sikia.
Yasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru.
Kwa kuwa ninyi Hebu unielewe. Sisi tumekuwa wana wa Kwa hiyo hatukai wana wa giza.
nuru.
Bwana asifiwe. Zile mambo zinafanyikanga usiku, sio sisi, kwa maana sisi ni watu wa mwangaza. Bwana asifiwe.
Mmekuwa nyinyi mmekuwa wana wa nuru, na wana wa mchana,
Mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
Sisi si wa usiku, wala wa giza.
Sisi si wa usiku Yesu Kristo alikuwa anaambia wafuasi wake, usiku ni mambo mingi inaendelea. Usiku kuna changamoto mingi zinaendelea. Usilale. Na akawahisi tena, usilale. Na wakati alikuwa anajaribu kung'ang'ana wasilale, wakazidishiwa na ile usingizi, wakajipata wamelala. Mpaka yeye mwenyewe akawaambia basi laleni. Na hapo ndipo wale watu walikuwa wanataka kuteka Yesu Kristo nyara waliingilia, kwa maana ni usiku. Na Yesu akawaambia basi, kwa sababu nyinyi ni wana wa usiku, fanyeni kile mnataka kufanya. Bwana asifiwe. Lakini chochote kile kinatokeanga, nataka uelewe kabla ufike mahali ya ndoto, kibaya kile kinatokeanga usiku.
Akina Bartholomayo, Simon Peter, lakini ni uongo. Bado the same Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo alishikwa mchana. Hapana, hizo vitu nimekuwa nikisoma, nimekuja nikisoma asubuhi. Mambo yote yenye ilikuwa imeandikwa pale unakuta hapana, kenye ilituma Yesu Kristo ashikwe ni kwa maana walimpata usiku na giza. Otherwise wakikaa pamoja wakikula, maandiko inasema ya kwamba wakiwa wameketi wakikulania wote pamoja, Yesu Kristo alipatia Yuda tonge moja. Wakati alimpatia mawazo yake ikaanza kufikiria venye mimi mwenyewe nitaendea Yesu Kristo, shetani akamuandama, wakaanza kupanga njama zao mchana, usiku wakaanza zile vita. Bwana asifiwe. Zile ndoto unakutanga unapata usiku, jua kuna mahali zimeanza. Na kwa ukweli Mungu akikunenea, hakunenei ndio utoe hii ndoto, hakunenei ndio zitoke ndani yako, ni ung'oe ile magugu. Bwana asifiwe. Na hapo ninakuta mtoto anaweza ota usiku akiongeleshwa vibaya na mamo na maroho, asubuhi akiamuka akwambie ndoto kama unaipuuza, atakuwa akikuongelesha venye anataka, hata ukimchapa asikii. Bwana asifiwe. Hapo niliwakuta wanawake, mtu akiota wakati unalala umeota usiku kama umekimbizwa uko kwa makaburi, na kwa ukweli ile roho ya makaburi utaipata, maana kesho yake ukiamka utapata kama ni kweli umechoka, utapata kweli kuna vitu zilikuwa zinatembea ndani yako, na kwa ukweli kitu itatendekea kwa familia yenu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaweza kuwa anaota umerudishwa shule, umerudi class 4, na saa hiyo ulitoka kila hata uko wewe ni mama wa watoto watano. Unaangalia maisha yako unakuta bado sijafika, shida imenijaa. Na watu ndio tunaongea, unasikia nyenje zimejaa kwangu, kunguni zimejaa kwangu, panya zimejaa kwangu, sielewi nini inaendelea. Kwa maana umerudishwa wapi? Umerudishwa pale nyuma. Kwa hivyo tukiendelea na hii topic ya hizi madoto, nataka uanze kuelewa hazikuji mchana, zinakuja usiku. Ndio maana uweze kuelewa utofauti wa kenye unapigana nayo. Bwana asifiwe. Na harakati ya hizi ndoto unakuta kuna mazuri na kuna mabaya, na ndiposa maandiko inasema ya kwamba pale tu mwanzo Mathayo inasema ya kwamba magugu na ngano wataikualie pamoja, lakini wakati wa kuing'oa ukifika, mimi mwenyewe nitaing'oa. Turudi Mathayo kidogo. 12:27.
13:27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema
Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako.
katika konde lako?
Angalia watu wenye wanatembea na hata ndio wanakuambia hii nguo imeraruka. Nataka uelewe aibu. Bwana asifiwe. Wenye wanatembea nao ndio wanakuambia ai, sikuoni sawa. Watu wenye wanatembea nao ndio wanakuambia ai, jana haukuwa hivi. What is happening? Praise God. Wale watu walikuwa karibu na ule mkulima ndio walimwambia asubuhi, kenye ulipanda sio kenye imemea, zinaonekana zimemea mbili mbili. Nini ingine iliingia katikati? Sio yenye ulianzisha. Nini iliingia katikati ile kazi? Ndoa yenye uko nayo saa hii sio venye ulianzisha. Nini iliingia katikati? Masomo yako yenye uko nayo saa hii sio venye ulikuwa. Nini iliingia katikati? Magugu. Bwana asifiwe.
28 Akawaambia, adui ndiye alitenda hivi.
Akawaambia, amini mwenye alitenda hivi.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Basi
Akasema, la, msije mkasanya.
msije mukasanya. Angalia, angalia kidogo, zile vitu zote uko nazo leo, mambo zenye umebarikiwa nazo leo, usijali mwenye amekuendea, maana yako bado inaendelea. Bwana asifiwe. Baraka zenye umebarikiwa nazo, hata kama kuna mtu anakupiga, usijali, maana baraka zako bado zinasonga. Bwana asifiwe. Ukijiangalia ule mwili uko nayo, hata kama kuna wakati unalia homa, saa zingine si kama imefinyika. Mungu alisema hutakufa, na akasema in the book of Psalms 118:17 ati wewe ni wa kuishi.
Nie. Bwana asifiwe. Hata kama una changamoto kwa ndoa, kwa mipango yote, hata kwa watoto, kenye inajalisha ni kwamba bado uko kwa ndoa yako na watoto wako bado uko na wao. Kwa hivyo hata kama watapanda magugu, kazi yako inasonga. Nataka uanze kuelewa saa hii, mwenye anatembea anafanya vituko zake, wacha afanye. Bwana asifiwe. Lakini kenye ulipewa na mikono yako lazima itasonga. Maana huyu mwenye shamba aliambia wale watu, sitaing'oa saa hii, wacha zikuanie. Ambia mwenzako, baraka zako hata kama ziko na magugu, wacha zikuanie. Wakati wa kuing'oa utafi.
Viacheni vyote vikue hata wakati
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
wa mavuno.
Bwana asifiwe. What do I mean? Kenye Mungu amekuahidi, hata kama kinadunga dungwa, wacha wakati wake ufike ukipokee, maana utapokea chako, magugu ibaki. Bwana asifiwe. Hata kama kazi ilikuwa imeisha na Mungu amesema February itaamuka, na kweli ulikuwa umepandiwa magugu, kazi yako itaamuka, magugu ibaki. Mwenye shamba amesema aje? Nataka uelewe hapa.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao,
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wale wavunao.
yakusanyeni kwanza magugu.
Hebu angalia, wakati wa kuvuna nitawaambia wale wafanya kazi, hata sio wewe, wenye amekuendea, hata sio yeye atatumika, ila tu Mungu atatumia watu wengine wakuja kwa ile kazi, wakusanye baraka zako ziwekwe kando na hizo zingine kando.
Hey. Yakusanyeni kwanza magugu
Yakusanyeni kwanza, wewe unishiki. Yakusanyeni kwanza. That means baraka zako ziko wapi?
mkayafunge matita matita,
Mkayafunge matita matita, mkayachome.
mkayachome.
Bwana asifiwe. That means hakuna mtu anaweza zuilia ubarikiwe. Hakuna mtu anaweza zuilia ununue gari.
Amen.
Hakuna mtu anaweza zuilia uolewe. Hakuna mtu anaweza zuilia upate visa.
Hallelujah.
Hakuna mtu anaweza zuilia mipango yako iendelee.
Amen.
Kenye itafanyika, mtaendanisha hii safari, mtapelekana hii safari, lakini wakati wa kuvuna ile zake magugu zitachanganywa, ziweke matuta matuta, zichomwe, uendelee na safari zako ushike.
Amen. Oh.
Bwana asifiwe. Night belongs to the devil. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa nuru, sisi ni watu wa mwangaza. Wale wanatembea usiku wacha watembee, wale wanakuwekea magugu wacha wakuwekee, wale wanakuletea ndoto mbaya wacha waweke. Lakini wakati wa kuzitenganisha, utafunga matita matita, utazifunga matita matita, uziachilie moto, zichomeke, uende na baraka zako. Whether shetani anataka ama hata. Yaani nikiangalia huyu mtu, yeye mwenyewe hana shida, hataki shida, analala vizuri, anakula vizuri, anasonga na mambo zake, hata kama umeweka githito hapa. It doesn't. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye anakuendea leo akiweka githito kwa kazi yako, iangalie tu, iambie nagojea, najua wakati wako wa kuchoma umekaribia. Na ndio maana Yesu alisema wacha magugu na ngano zikuani, wakati wa kuitoa utafi no cionge ndikwenda ũrimũ. Ai. Na ndio maana mkienda safari moja mkiwa wawili, mtu mmoja kama amesimama mahali amesimama, anajua wewe ni mimi ndiye shetani, najua venye nitakuendea. Usijali, wacha akuongee venye atakuongea, wacha akufunge venye atakufunga, wacha aende kwa mganga venye anataka kwenda, wacha achukue nguo zako venye anataka kuchukua, lakini wakati wako wa kubarikiwa, zake zitafungwa matita matita, Wivu mwenye anakuendea hata yeye mwenyewe hasaidiki, wala hakuna kitu anaweza pata ikiwa yake. Bwana asifiwe. Watu wanajaribu kuuliza, unaongelea kweli kuhusu ndoto? Na kulisia foundation ndio tukiendelea hiyo topic uweze kuelewa kenye namaanisha. Bwana asifiwe. Na ndio maana nakwambia usiku belongs to the devil. Wao watu wanafanyanga hizi vitu, wanafanyanga usiku. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mwenye anakuendeanga, hata kama atakuendea mwaka nenda mwaka rudi, one day lazima atakuja kulipia kenye amekufanyia. Na nataka nikueleze siku ya leo, usijali kama mtu anatembea, kama anafanya nini, maana kenye Mungu amesema ni yako, lazima utaishika. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na tunyumba unalipisha, lakini bei yake yenyewe umepatia agent, atakula 1000 akwambia nilipisha 10,000. Bwana asifiwe. Wachana na yeye. Mwenye ni mbaya katikati hizi mambo yote ni mchawi. Praise God. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimeanza na hiyo story, nimeanza nayo hapa. Wale watu wanakupimianga hewa. Juu kuna watu wanabarikiwa kwa kifamilia, wanakufanya kama punda. Wewe ndiye kila kitu kwa familia, maana mimi niko na pesa. Kwa hivyo naweza operate na pesa zangu. One day watakuinamia kama Joseph. Praise God. Haijalishi ni miaka ngapi, lakini one day hata kama wewe mwenyewe sio wewe utabarikiwa, uzao wa tumbo lako utakukalisha chini wakiwa wapi? Wakiwa pale. Hii si ile time tulikuwa tunasema tutakufa na mashida zetu. Si ile wakati tulikuwa tunasema kama watu wa kitambo, akina Paulo walikufa kama wanangojea bado baraka. Hapana, ni hapi? Ni hapa? Ni hapa hapa. Kenye tu itakusaidia ni mbio yako ya maombi. Bwana asifiwe. So nataka kumaanisha aje? Be careful na kwenye unaenda. Be careful na maongeo yako. Be careful na wenye unakula na wao. Be careful na ile ndoto unaota, maana kuna ndoto za kutupiwa. Unakuta hii kitu huku anayo, lakini mtu amekurushia mshale. Na hapo ndio unakuta unaweza ota ukipigwa vita na mtu fulani, lakini sio yeye. Maana kuna mwenye amekukalia kikao chini na anakuendea venye anataka, akitaka uhusiano uharibike. Unaweza ota kama pesa zako zimeibiwa, na kwa ukweli zimeibiwa kwa ndoto, na ukifika kwa nyumba ukuta zile pesa kwa ukweli hazipo, na unaona mwenye aliiba ni fulani, na kwa ukweli ukimwangalia hajafika kwako wala hata hajui njia. Mimi kuna kitu inaitwa fida. Kuna mtu amejificha na nani? Na ule mtu. Na kwa ukweli hizi vitu ziko. Soma katika Juda. Nisomee Juda 1:8. Nisomee Juda 1:8. Yuda, kitabu ya Yuda.
Ni Yuda 1 mstari wa 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao.
Kadhalika na hawa katika kuota kwao. Nani? Sema mimi. Kwa maana nani anaotanga? Si ni mwanadamu. Na nimekwambia connection yako na Mungu ni ndoto. Na kama wewe mwenyewe hauoti, anza kuambia Mungu nataka kuanza kuota. Kwa maana kwa ndoto unafundishwa, unaona, na kwa ukweli vitu zenye unaona lazima utazing'ang'ania. Na nikasema hapo mbeleni, magugu na ngano. Lazima utaota magugu na ngano, mazuri na mabaya. Kadhalika na hawa katika kuota kwao.
Katika kuota kwao hutia mwili uchafu.
Sikia. Zile deliverance tunafanyanga hapa. Katika ile hali ya kuota kwa watu hutia mwili uchafu.
Uchafu.
Hapo ninasikia mtu ametumia spiritual husband, spiritual woman. Bwana asifiwe. Zile vitu nasikia watu wakifanya vitu mbaya, mtu anaoa kijana mwenzake, mtu anaoa mama mwenzake, unasikia vitu zingine zinatendeka, mtu amepata mimba all of a sudden anaitoa, mtoto wa miaka fulani, unasikia zile vitu kwa anafanya si vitu za kawaida, lakini hizi vitu umeziota lini? Umeziota lini? Zile zinatia mwili uchafu. Bwana asifiwe. Praise God. Unakuta zile ndoto ukiota, wacha nitumie Wanjiru. Zile ndoto ukiota ukiwa umesimama kama kwa ndoto, usikie tumbo imeuma. Na imeuma kwa ukweli. Na uko kwa ndoto na imeuma na imeuma. Bwana asifiwe. Ikikuuma sana kwa ndoto, si lazima ung'ang'ane kwa ndoto kuiondokea. Asubuhi ukiamka unaumwa na ile tumbo ya ukweli. Wewe unalalanga usiku, wacha kulala, geuza usiku.
Mtu analala tu na hujui usiku ulilala wapi bwana. Kuna mtu anataka kuuliza hivyo, usiku unalala wapi boss? Unalala wapi usiku wapi bibi? Mũthuri wakwa magotuko. Unalala wapi? Kazi huwa inafanyika. Hebu imagine mtoto ni wa miaka 18 amelala kwa kitanda na ile ndoto imemkujia usiku, amekwambia kuna watu walikuwa wananikimbiza na wameniambia wamenipea ukimwi. That girl is a virgin. Huyo mtoto bado ako shule, hajielewi. After 20 years ukimwi ndio hiyo. It is true. Maana mwenye amefanya hizi vitendo, amefanya ndio haribu mtoto wako, amefanya ndio uhaibike, amefanya ndio aone ukiisha. Mtu anaweza ona usiku kama uko na mimba na hutarajii uko na mimba, na kwa ukweli ukimaliza miezi 2-3 ndio hiyo mimba, hauna mwanaume, haujui ilitoka wapi, lakini wakati wa kuzaa hauzai chochote, unazaa damu. What do you think? Majini zinafanya kazi hapo. Unapata majini inaitwa majini maimuna, majini makataba, majini zenye zinaitangwa sijui majina gani, zinafanya kazi. Mwanamke mrembo hapati ndoa, na ukimuuliza kuna kwambia mimi sitaki kuolewa, hata sitaki mambo ya ndoa, mimi hata sishughuliki. Lakini kuna wenye wanamshughulikia forever, ataishi hivyo. Wakati atafikiria kuolewa, labda atakuwa na miaka 60, wakati muda umeisha. Bwana asifiwe. Nimesema night belongs to the devil. Kama wewe unalala usiku, masaa inaisha masaa 8, masaa 5 na hujaomba, wewe mjinga. Wewe mwenzako, wewe mjinga. Kama wewe ni wa aina hiyo, lazima utakuwa madeni ni mingi, mashida ni mingi, magonjwa ni mingi, vita ni mingi, maana usiku au wanakuendea wale wanatumwa, wanakaa night shift, wanabadilishananga hivi. Si umechoka? Amka nikalie. Ndio huyu niweze kumfanyia. Nataka uanze kuelewa sasa. Kama hauelewi, uanze kujielewa. Wasio kwa nini unalala mchana? Huwezi jua. Kuna mtu anakufanyia kazi usiku, ndio kesho yake ile kazi unafanya yako ya kukupea pesa hautauza. Mwenye ako na pesa anakuja anapita, ndio umelala, anaenda kwingine. Praise God. Masomo ya watoto imevamiwa. Na ndio maana kila mtoto anasimama hapa mbele, mchungaji niombee, nikiingia kusoma macho yangu haioni, nikiingia kusoma nashikwa na kizunguzungu, nikiingia kusoma naona giza. Kwa nini? Huyo mtoto the moment aliingia form 1, watu wenye mlikuwa mnashikana mikono muombe, one of them, maana si watu wa mbali, alichukua ile kalamu, akachukua ile kitabu na nikapisi kadogo tu, akapeleka kwa mganga, akasema maana nimeona hii nyota ya huyu mtoto, hata akiingia shule hataweza kusoma. Mtoto amegojeka macho, hana ugonjwa, ukimpeleka hospitali. Mtoto anaumwa na kichwa, ukimpeleka hana ugonjwa. Mtoto analia usiku, hujui nini inamsumbua, lakini ashatekwa nyara. Night belongs to. Nataka ushike hapo, na nataka uanze kubadilisha usiku ufanye kuwa. Bwana asifiwe. Maana hizi vitu zote zinakupata usiku. Unaweza ota umeolewa, uko kwa ndoa. Bwana asifiwe. Na ndoa yako iko aje? Kitendo ya ndoa ilifanya nini? Lakini the moment mzee ameenda, haujui nini achangamshanga hiyo familia. Hata unakuwa na familia na raha sana. Akitoka tu road unatawala kwa ile boma. Kwa nini? Kwa maana kuna mnyama umekuteka. Unakwambia fukuza. Do you know majini inakuwa na wivu? Do you know that? Hakuna mwanaume hana wivu, si ndio? Akiona mwanamke wake na mtu mwingine, sio ni vita. Nataka ujiweke kwa hiyo kiatu ya majini. Kwanza majini maktaba, unajua majini maktaba inakuwa na wivu sana. Ikikuona inataka kukutawala wewe peke yako, inajishikia wewe, mwili yako na mali yako, hautoki pale. Lakini ikiona haulingi, inakushika na inatembea kwa marafiki wako. Hiyo story mtaanza kuinena usiku mwingine mkiwa na marafiki. Uliona jana, Uliota aje? Niliona mwanaume kwangu, na anakuambia hata alikaribia kwa mlango. Mwingine anakuambia hata nililala na yeye. Jini sema maktaba. Bwana asifiwe. Hizi ni vitu nataka uanze kuelewa. Katika kitabu ya Juda ndio kuna venye inaongea ati hakukuwa na hizi mambo ya vita za usiku. But the same Bible inasema ya kwamba hizi mambo zote unaziona usiku. Hebu tuendelee kitabu ya Jude 8.
Tia mwili uchafu, kukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Tia mwili uchafu. Hebu sikia. Wale ni watu unafanya deliverance hapa, hataki kushikwa. Maana kwambia unanichafua. Wachana na mimi. Mimi ni jini Maimuna, mimi ni jini Maktaba, mimi ni jini Fatuma. Umetumwa na nani? Nimetumwa na Jerry. Jerry ni nani? Rafiki yangu. Bwana asifiwe. Maana ashamteka nyara, na ndio maana anatukana wale wakuu wenye wako karibu na nani? Yaani majini haitambui. Na ndio maana unaziona kwa ndoto zimeripiwa ndio zifanye kazi. Na wale watu wamejiingiza kwa zile maroho, kutoka kwa zile maroho inakuanga ngumu. Na hata kama mtu ametajirika, unakuta all of a sudden mashida imeingia ukitoka pale. Bwana asifiwe. Usiku unaota ukinyongwa na hujui nini ya kunyonga, unasikia ndwahota nginya gukira. Na the moment unajaribu kuita blood of Jesus, ukijaribu kuipread, unakuta hata mdomo haitoki until dakika ya mwisho unasikia umeweza, but tayari ushaumia. All of a sudden unasikia ni kama umewekwa ugonjwa ya sema kansa, na unaota niliona nikipelekwa hospitali kwa yangu ikifanya operation. Kwa umeona na hujakemea, umeona na hujachukua hatua, umeona lakini umepuuza ndoto. Bwana asifiwe. Tolio shogi, nani alikuroga? Nani generational curses? Hiyo itakuja wakati wake. Hizi ni ndoto na ni ndoto mbaya, maana mwenye anakuletea hizi vita anakuletea kukujua mpaka na jina yako ya mwisho. Wewe hata niliwajiru heta wata Jeni Kagwe na anadarai. Kwa hivyo hana shaka, hata akikuendea anajua nani anaendea. Anaendea, na ni kwa ukweli utaona ukiwa kwa makaburi, umekaa pale, umeendelea ile mchanga mpaka umeishika na umeona umebomoa ile mchanga na unajiona bado kwa ile sanduku. Kama hutaomba utakufa tu. Na mtu aliniambia hivyo, nilikuwa najiona mpaka kwa sanduku. Nikamwambia wewe omba. Unaota mababu zenu walikufa kitambo, na unakuta babu amekutembelea na anakuambia dada, kuko aje? Ati kwa ndoto namwambia tuko pia, tuko poa. Na asubuhi una adabu ukiambia mwenzako tulikuwa na babu usiku na akaniuliza kulikuwa aje. Ritoro hujui amekuja kutoa kitu ingi. Maana katika kale ka kijiji nyote mmetekwa nyara na roho ya umaskini, na zile ndoto mnaota usiku, mnaota kila mmoja akilima, mwingine akiosha kwa mwenyewe vyombo, mwingine akiosha kwa wenyewe watoto, mwingine akishuka kwa wenyewe. Hamna kazi ya maana hata. Kazi yenyewe ya 200, kazi yenyewe ya 400, kazi yenyewe ya 50, kazi yenyewe bure. Na ni kwa ukweli. Hiyo sehemu mahali umesimama utakuwa kama ile sehemu. Na ni ndoto tu uliota. Mgongo yangu iko na shida. Na nikuota niliota kama kuna watu wananipiga na chuma. Nimeota kama nimedungwa shindano usiku. Na unapuuza. Uliza mwenzako, chunga wewe. Ndio maana Paulo alifika wakati akaambia watu, nyinyi watu wa Thesalonike mna akili nyinyi, hamuelewi, hamuoni mbali, wala mmefungwa. Pia mwenzako usikubali kufungwa. Funguka macho. Maana hizi vita ziko kila mahali. Mwanaume mwenye uko na yeye ameerevuka, anatembea kwa uganga, anakuletea vita kwa nyumba, anakufunga ndio usitoke. Na unadhani unapendwa, na unamsikia wanawake mapanga laini kwa barabara na haulizi swali. Pia mwenzako, jini Maktaba, jini Maimuna, jini Fatuma. Hizo ni vitu zenye zinakuwa kwa baharini.
Zenye zinafanyishanga kazi usiku, na wale watu wanaziendeanga, wanatumianga pesa na vitu zile muhimu zako. Na hapo tunakujanga huduma, unauliza nguo yako ya ndani ilienda wapi? Nywele yako ilikatwa na nani? Kwa nini miguu yako inauma? Kwa nini naona tu shida ya tumbo? Kwa nini naona ukuli? Kwa nini naona ulali? Ni vita gani ya kwanga usiku kwamba unatoka kwa kitanda unaenda kulala kwa kiti, unahama kwako unaenda kwa neighbor, hata mpaka unauliza unasema kwangu sipatangi usingizi, labda niende kwa wenyewe. Nasema zako kuna akili wewe? Muombaji na wewe ni muombaji, lakini usiku umeifanya kuwa ibadilishe. Bwana asifiwe. Ndio hii kitu igeuke, maana faili yako hawatakuwa wakikuona ukigeuza. Usiku ukifanya kuwa mchana hawataona. Na ndio maana kitabu ya Jude inasema aje? Hebu rudia tena mchungaji. Unatia mwili nini?
Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Kadhalika hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana wakuu wako. Mnazionanga hapa? Deliverance Wednesday. Si mnaonanga? Na mtu ajielewi surely. Na hata kidogo ile sehemu ajue alikuwa wapi. Bwana asifiwe. Unaweza ota ulikuwa na mashilingi zimejaa kwa kibeti. Noti yenye ilikuwa kubwa ni 50. Alafu niambie uonge. Haki ya Mungu kazi itaisha, uanze kutumia hizo mashilingi. Na unasema hujarogwa. Wewe kwanza ndiye mlogi wako. Juu uliona na ukashuhudia na ukaona umeiweka kwa mkono na kwa ukweli umetembea nayo na kwa ukweli hata 50 umechukua, na kesho unacheka na mwenzako ukimpea hiyo ndoto. Hata siwezi peana. Maana ni aibu sana. Siku ile utaisha, maana zinakujanga hivyo zikiisha. Kikitu tu inatokea, kiugonjwa tu inatokea, kimadeni tu inatokea, pesa zenye ulikuwa umejiwekea zinaisha. Unaanza kukopa. Sema devil is a liar. Inua mkono juu, sema kuanzia leo mali yangu, mwili yangu, familia yangu haitatekwa nyara. Haitatekwa nyara. Ndoto mbaya nimekataa katika jina la Yesu. Toa magugu iondoke katika maisha yangu. Kuanzia leo mimi nakutabiria, Mungu akikubariki na kazi, akikubariki na njia yoyote ile, isiondoke, ila tu ishike mikono yako. Mungu akisema ni leo, ikuwe ni leo, na uone ni leo na ikufikie, ikuwe tu hapo hapo na isitoke. Unakuta mtu anaota na kweli ako na visa, and for sure hiyo mpango iko na kwa ukweli kila kitu iko ready, lakini kama amebakisha siku 7 anaota kama ametekwa nyara na ile ndege ilimuacha, na kando na kuachwa na ndege, yeye mwenyewe anaona ako hospitali. After 3 days huyo mtu anakosa, hapatikani, alisikika kwa ulevi, sijui alienda na nani. All of a sudden siku yenye ulikuwa unaenda inatoka, inaisha, then siku imepita siku 2 3 ndio unaonekana. Lakini wewe ulio ndiye mwenzako, usipuuze ndoto. Ni maandiko. Kama umebarikiwa na kama wanaziona, ambia Mungu nimeziona, lakini sina shida. Mwenye naenda na nafanya hivi vituko zote, wacha aendelee kufanya hizi maungu ziendelee kumea, nazo baraka zangu zimehamia pamoja, lakini wakati wa kuzitoa nitazifunga matuta matuta. Hizi vifungo ameniwekea zitabaki zichomwe, niende ng'ambo. Bara ti yaku, bara ni yao, kirathimo gĩaku nĩ gĩaku, ti kĩanyu. Zile vita umekuwa nazo usiku, ambia Mungu ziniondokee. Wale wanyama wanakutembelea usiku, ambia Mungu niondolee. Ile vita imeshika watoto wako, ambia Mungu ziondoe. Lakini hata kama kuna zenye zimepandwa, tunaendanisha wakati wa kubarikiwa zangu naishika. Praise God. Hawezi lipa one wewe ukiaibika, maana wewe ndio unaipanga ile nyumba. Halo, na ni bwana yako. Lakini kwa maana hana pesa na wewe uko na pesa, atakuja radi ndio afike pale, maana yeye mwenyewe ako na zake, na kwa sababu hataki kutoa, angoje uhaibike. Na wewe mwenyewe ulikuwa umeota, roho ya aibu ikikuja, ritro hujui Kwako. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa na kitu ambia Mungu ni sawa, nimepokea, lakini nisaidie kuitumia. Usiitishe gari, usiitishe nyumba, usiitishe shamba na hujui venye utaitumia. Please, kwanzia Mungu akikupea shamba atakupea pesa ya kuilimisha. Mungu akikupea nyumba atakupea pesa ya kuimaintain. Mungu akikupea gari atakupea pesa ya mafuta, hautakwama kwa barabara. Bwana asifiwe. Mungu akikupea nguo za huo mwaka lazima atakupea mpaka kiatu ya kuendanisha. Bwana asifiwe. God is wise. Kwa hivyo kwa ndoto zako ota ndoto nzuri, ota ukibarikiwa, ota ukipata pesa, ota ukifunguliwa, ota nyota yako imeng'aa, usiote mabaya. Do you know kuna watu wanagonjekanga malaria kwa nyumba na ni mtoto aliota. Mom, unajua nimeamka nimeota, sisi zote tunaachimua. Namwambia wewe sele, nyamaza. The following day, tio tio, ndio hiyo malaria. Nyote mnaenda na ulipuuza nani? Mtoto. Kama wewe hutaki kuomba, mtoto anaonyeshwa na anakuwa rat na unakataa. Bwana asifiwe. Na alikwambia mama, nimeota, na unakataa. Nashukuru mchungaji amepeana history hapa asubuhi, mtu aliota ameambiwa ndoto ni kuoe, na ni kweli akakubali. Hizi vitu ziko. Usiwahi kubali kutabiriwa ati huyu ndiye bwana yako, mimi nimekukana. Nowadays jichaguli, ambia Mungu tusaidie tukae pamoja. Utachaguliwa mtu labda ni mgonjwa, hajui kuenda soko, hajui kununua chakula kwa nyumba, uletee magugu ikuwe ndiye first born kwako, uilishe. Kazi yake ni nini? Nini anang'oa ati kung'oa? Kung'oa nini? It is true. Ati Mungu amesema apaorie Ngai ni wewe mwathani kana no ni wewe umetumana ama ni nani? Ndio ukiingia kwa hiyo nyumba lazima utalia, na ndio maana ndoa mingi siku hizi haziishi, kwa maana ulijipa. Ya mwenzako, think twice kama unaolewa. Na ndio maana kuna kitu naita counseling. Ndio muuliza mlijuana mwaka gani? Ni nini anajua yako? Kuna mahali mmetembea? That is why tunakuwa na counseling. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hali ya ndoto ikiingia ni ndoto, ota kitu nzuri, si ndio? Eh? Si ndio? Ndio. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo nimefungua topic ya ndoto yenye nafasi yangu ikifika nitaiendelesha kama mara nyingine mbili ama tatu, lakini kusaidiwa kung'oa ni kitu moja tu. Badilisha usiku ufanye mchana, na kitu ingine ndani yako ukuwe na imani ya kwamba magugu na ngano zikuanie pamoja. Wakati wa kung'oa utafunga matita matita hivi magugu, uchome baraka zako uende na. Bwana asifiwe. Tukiingia February, nimekutabiria ndoto nzuri. Tukiingia February, nimekutangazia ushindi. Tukiingia February, roho ya matita matita tumeing'oa. Tukiingia February, milango yako ifunguke. Salimia hiyo neighbor, mwambie my neighbor, kenye huu napokea. Mwambie my neighbor, roho ya magugu nimeing'oa kwako katika jina la Yesu. Mwambie vizuri kenye unataka. Receive, receive, receive. Mwathani akurathime. Hata kama hujui Kikuyu, sema hivyo, Mwathani akurathime. Mwĩre tu na hinya, Bwana akubariki. Praise God. Usiwe wa kufungiwa matuta unaweka kwa mgongo. Ati unabeba magonjwa ya kila aina, kichwa inakuuma, miguu inauma, mgongo unauma, roho ya mashida, unakuta duka uuzi, umaskini ndio huyo, madeni mpaka unachota upati hata kitambaa ya kutoa kamasi kwa sababu ya matuta. Pia mwenzako nimekataa. Ndarama kida matuta mau mutwe matige gucoka gũkinda. Kama unashoka hizo mashetani kwa kichwa, achana nazo, nikuangalie. Kora mundu heta makoma mana. Shida Shida yako. Guza mwenzako kichwa, mwambie kuanzia leo, roho ya matuta, matita matita, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie roho ya magugu tumekataa katika jina la Yesu.